Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ushindi wa tuzo ya Charlemagne niliyotunukiwa ni heshima kubwa kwa Umoja wa Mataifa, asema Antonio Guterres, katibu mkuu. Matumizi ya akili bandia yaanza kuzaa matunda nchini Tanzania. Na mashinani tunaelekea Nigeria, utamsikia kijana mnufaika wa kilimo cha mihogo. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini vilevile televisheni wa shirika sehemu mbalimbali duniani. Jina langu ni Flora Nducha na kukaribisha leo ikiwa ni Mei 30 mwaka 2019. Tunaanza uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres hii leo ametunukia tuzo ya Charlemagne huko Aachen nchini Ujerumani, na amesema tuzo hiyo kuwa ni heshima kubwa sana kwake yeye, lakini vilevile katika chombo anachokiongoza. Tupate maelezo kamili kutoka kwa Grace Kaneiya.
Tuzo hiyo ambayo hutolewa kila mwaka tangu mwaka 1950 ni kwa ajili ya watu ambao wanaonekana wako mstari wa mbele kufanikisha muungano wa bara la Ulaya, ambapo Guterres katika hotuba yake ya kupokea tuzo hiyo amesema, "Ninatambua kuwa mnanituza kupitia mimi kutokana na ahadi, huduma na kujitolea kunakofanywa na wanawake na wanaume walioko Umoja wa Mataifa." Amesema kwa kufanya hivyo pia wanatia moyo uimarishaji wa ushirikiano kati ya Umoja wa Mataifa na Muungano wa Ulaya, na kwamba kitendo cha kumpatia tuzo kinaonyesha jinsi ambavyo wameona mbali. Amesema kwa kuzingatia changamoto za dunia, ushirikiano kati ya pande mbili hizo kunaweza kuchagiza kukabili changamoto za sasa ambazo ni mabadiliko ya tabia nchi, uhamiaji na maendeleo ya teknolojia. Hata hivyo, amesema Ulaya isiyo thabiti itadhoofisha ushirikiano wa kimataifa duniani, akienda mbali akieleza kuwa
The UnitedNations, I would like to repeat, need a strong and united Europe.
Umoja wa Mataifa, napenda kurudia, unahitaji Ulaya iliyothabiti na iliyoungana. Hata hivyo, ili hilo liwezekane, bara la Ulaya linapaswa kutambua baadhi ya changamoto kubwa ambazo inalikabili.
And for this to happen, Europe will need to come to grips with some serious challenges. I do think that we'll need to come to grips with some serious challenges.
Nafikiri kile kinachodhoofisha bara hili ni suala la wakazi wenyewe kutomiliki masuala yanayohusu bara la Ulaya.
I do think that what weakens the European project has a lot to do with the lack of ownership by the peoples of Europe.
Hata nimeanza kuona dalili ya mabadiliko ya mwenendo huu hivi karibuni, kwa kuanzia na ongezeko la idadi ya wapiga kura kwenye chaguzi za Ulaya.
And I saw very encouraging signals of these changing in the past European elections and the increase in the number of voters.
Mwezi Januari mwaka huu Guterres alitangazwa mshindi wa tuzo hiyo, ambapo bodi husika ilisema sababu kubwa ya ushindi wake ni jinsi alivyojitolea kuchechemua na kusongesha ushirikiano wa kimataifa kwa misingi ya maadili na malengo ya Muungano wa Ulaya na Umoja wa Mataifa.
Na sasa tumulike masuala ya teknolojia. Mkutano wa tatu wa kimataifa kuhusu akili bandia au AI ukiendelea huko Geneva, Uswisi. Nchini Tanzania imeelezwa kuwa tayari akili bandia imeanza kutumika ili kuboresha huduma za afya na hasa katika maeneo ambayo kuna uhaba wa madaktari. Taarifa hizo ni kwa mujibu wa Kastori Munishi. Huyu ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi za Tiba cha Muhimbili au MUHAS nchini Tanzania, chuo ambacho hivi karibuni kilifanya mdahalo kuhusu akili bandia na nafasi yake katika kujumuisha na kuimarisha huduma za afya. Akihojiwa kwa njia ya simu kutoka jijini DaresSalaam nchini Tanzania na Assumpta Massoi wa Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, Munishi ametolea mfano madaktari na mambo ambayo yameanza kufanyika hivi sasa, mfano daktari msaidizi anayejulikana kama Daktari Elsa.
Anaitwa Daktari Elsa ambaye anatumika Arusha. Yeye ni anatumiwa na wasaidizi wa afya ambaye anawashauri jinsi mgonjwa akija, wanaingiza zile dalili alizozisema, alafu kwa huyu Daktari Elsa ambaye ni mfumo wa akili bandia anaweza kujifunza na kuzitafasiri zile taarifa alizopewa kuhusiana na mgonjwa, na akatoa huyu mgonjwa anaweza akawa na ugonjwa gani, na hapo wale wataalamu wa afya wanaweza wakajua ni namna gani ya kuweza kumtibu huyu mtu, japokuwa sio madaktari.
Kwa hiyo Daktari Elsa anafanyaje?
Daktari Elsa alifundishwa kutokana na mafaili ya wagonjwa wengi sana, kwa sababu hii mifumo ya akili bandia yenyewe kubwa kinachoifanya iweze kuwepo ni kufundishwa kutokana na data. Kwa hiyo alifundishwa kutokana na mafaili mengi ya wagonjwa waliokuwepo hospitali, akawa amejifunza. Kwa hiyo ndo maana yeye sasa huyu mtaalamu wa afya ambaye si daktari, kutokana na upungufu wa madaktari Tanzania, anakuwa Anaingiza zile dalili ambazo mgonjwa amezisema. Kutokana na huyu Dr. Elsa ameshajifunza, mtu akiwa labda ana kichwa, akiwa ana homa, anatapika, anawezekana akawa na malaria. Kwa hiyo ataleta huyu mgonjwa anaweza akawa na magonjwa haya. Kwa hiyo yule mtaalamu wa afya akijumlisha elimu yake na yale magonjwa ambayo Daktari Elsa ameshauri anaweza akawepo, anaweza kujua huyu mgonjwa ana ugonjwa gani, wanamfanyia treatment, na uhakika ni zaidi ya 90%.
Na punde basi tutaelekea mashinani, na leo tunabisha hodi huko nchini Nigeria na tutakutana na kijana huyu ni mkulima wa mihogo ambaye biashara yake ya miche ya mihogo imemletea matumaini makubwa na pia imemwezesha kujenga nyumba yake na familia yake. Salia papo ulipo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork nchini Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Utapata taarifa mbalimbali na utajifunza Kiswahili na kusikiliza makala. Jina langu ni Flora Nducha. Tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu. Nchini Malawi, karibu nusu ya wasichana wote huolewa kabla ya kutimiza umri wa miaka 18. Hivyo hukosa elimu, lakini hukabiliwa pia na athari nyingine kubwa za kiafya ikiwemo masuala ya fistula na hata kupoteza maisha kutokana na kujifungua wakiwa na umri mdogo. Sasa wanaharakati wameamua kulivalia njuga swala hili ambalo mizizi yake ni mila na desturi. Arnold Kayanda anatupasha zaidi.
As a girl, my path was bright.
Ni sauti ya mmoja wa wanaharakati wakubwa wa kupigania haki za wasichana nchini Malawi, Chief Teresa Kachindamoto.
I had access to an education.
Kwa mtoto wa mwisho kati ya watoto 12 aliyebahatika kwenda kusoma ng'ambo, dhamira yake imekuwa kuhakikisha kila msichana nchini humo anapata elimu na kutopitia ndoa za utotoni.
I had freedom. I did not know that I was lucky. I had a future.
Duniani kote wasichana zaidi ya milioni 700 walio hai hii leo wameolewa kabla ya kutimiza miaka 18 na wengi kuwa mama wangali watoto.
I returned back to my village, still unsure if I was.
Nilirejea nyumbani nikiwa bado na mashaka endapo niko tayari kubeba jukumu hili, na wakati nikipita mtaani katika kiwanjani nikaona wasichana wakiangalia mpira wa miguu.
As I was passing by a playground, I saw some girls who were watching soccer.
Kulikuwa na mmoja hasa aliyenigusa, alikuwa amebeba mtoto mgongoni.
There was one in who got my attention. She had a child on her back.
Nikaenda kuongea naye na akaniambia mtoto ni wake.
I went to talk to her, and she told me the baby was hers.
Nilishtuka sana pale aliponitajia umri wake, alikuwa na miaka 13.
I was so shocked. Asking her age, she told me she was 13 years old.
Kampeni ya Chief Kachindamoto imeanza kuzaa matunda, kwani hadi sasa amefanikiwa kutengua ndoa 3500 za utotoni, hususan katika jimbo la kati la Malawi, na kuwasaidia wasichana hao kuhitimu shule, mara nyingi akiwasaidia karo ya shule kwa sababu anaamini
We can completely end child marriage.
Tunaweza kutokomeza kabisa ndoa za utotoni, kwani wasichana wakielimishwa wanakuwa na mustakabali bora.
End child marriage. When girls are they have a future.
Kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la wanawake UN Women, serikali ya Malawi, asasi za kiraia na viongozi wa kijadi, alichangia kupitishwa kwa mabadiliko ya katiba mwezi Februari mwaka jana na kurekebisha sheria ya ndoa ambayo sasa imeongeza umri wa wasichana kuolewa kutoka miaka 15 hadi 18.
Na kama nilivyokuahidi, sasa tunaelekea mashinani ambapo hii leo Ajibola Johnson, kijana huyu mnufaika wa mradi wa mafunzo ya kukuza miche bora ya mihogo, anaelezea jinsi yeye na vijana wenzie walivyonufaika.
We have trained that we should
Tumefundishwa kuuliza watu wananunua miche kwa ajili ya nini. Nina miche mingi na ninafahamu nilicho nacho na ninachowapatia na ninawafundisha jinsi ya kupanda na kutunza.
plenty sell at hand. I know what I'm selling and what I'm giving them because I've explained the way they are going to plant, how they are going to maintain it, all the good practices that I taught, I used to pass it
Mbinu zote bora nawapatia wakulima. Kundi langu lote linaona tofauti ya kile tulichofanya awali na tunachofanya sasa.
Na kinawapatia motisha sana. Wakulima wengine wanaona tofauti ya kile wanachofanya na kile tunachofanya sisi. Wengine sasa wanajiunga nasi. Kilimo ni pesa. Iwapo utafuata mbinu bora za kilimo, lazima utafanikiwa.
You are going to make it.
Shukrani sana Ajibola Johnson, mkulima wa mihogo kutoka nchini Nigeria, na ambaye anatukunjia jamvi la habari zetu za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork nchini Marekani. Tukutane tena kesho basi kwa habari zingine za UN, lakini nakukumbusha, tembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Utaweza kupata taarifa mbalimbali, kujifunza Kiswahili, lakini pia utaona habari kwa picha, na usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Jina langu ni Flora Nducha, asante sana na kwa heri kutoka NewYork.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.